Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya 7 ya mfungo wetu wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu 2021. Kazi yetu ni moja, kumtafakari Mungu na kumwambia Bwana asante kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda mwaka huu 2021. Tunatengeneza njia yetu kwa ajili ya mwaka 2022. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kwa moyo wa kumshukuru, huo ni unyenyekevu. Na Mungu hupendezwa na moyo wa unyenyekevu, moyo uliopondeka. Hiyo ndio dhabihu ya Mungu, moyo uliopondeka. Kwenda kwa Bwana kusema asante kwa yale mambo makubwa uliyoyatenda. Tunatambua ya kwamba pasipo wewe Mungu sisi hatuwezi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunatakiwa tuendelee kuyatafakari kwa siku zote hizi 21 na kwenda mbele za uso wa Bwana na kusema asante. Siku ya Ijumaa tumekuwa tuna ratiba yetu ya kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Nimeshafundisha sana, Roho wa Bwana ameshasema nasi sana umuhimu wa kushukuru. Kwa hiyo ninajua unatembea kwenye yale mafundisho ya kushukuru ambayo yamekuwa yakija kila Ijumaa na tunapoenda mbele za Bwana na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tembelea yale mafundisho kwa ajili ya kuenda kwa siku hizi 21 za kumshukuru Mungu. Tembelea ile mistari mbalimbali ambayo imekuwa ikiachiliwa ile siku ya Ijumaa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Endelea nayo ile mistari, ichambue ile mistari, omba, mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante. Kwa hiyo tutakuwa tuko katika hali hiyo ya kumshukuru Mungu, na jioni kabla haujafungua unapata muda tena wa kumshukuru Mungu kwa hiyo siku ambayo ni leo na kesho. Hivyo kila jioni unapata siku ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ile siku husika pia. Na vile ambavyo Bwana atakuwa akikuongoza, akikufunulia, uwe ni mtu wa shukrani zaidi. Nataka leo sasa tukiwa tunaendelea na kumshukuru Mungu, tukiwa tunaendelea na mfungo, kuna kitu Mungu anataka aseme na sisi asubuhi ya leo. Kuna namna Mungu anataka tufundishe kitu asubuhi ya leo. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 7. Anasema hivi, basi mtiini Mungu, alafu ameweka nukta. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribieni nyie. Atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sasa kuna kitu Roho Bwana anataka aseme na sisi hapa siku ya leo. La kwanza ni kwa habari ya kumtii. Anasema basi mtiini Mungu. Hiyo ni kitu number 1. Tumtii Mungu. Na kupitia kumtii Mungu kwa maana ya kuyafuata maagizo yake, utakuwa umempinga shetani, halafu naye atakukimbia. Kwa hiyo hatua za kumpinga shetani hazipo kwa kwenye kusema toka shetani, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye mipaka yangu. Hiyo ni hatua ya pili. Lakini hatua ya kwanza ya kumpinga shetani ni kumtii Mungu. Mungu anasema nini na wewe? Halafu unatii kwa kiasi gani? Kwa wale watu ambao ni watumishi wa Mungu wanatumika, watakuwa wananielewa jinsi Mungu anavyozidi kusema na maisha ya kitumishi. Anaangalia ile siku ya kwanza anapokutuma unimtii kiasi gani, ndio anazidi kukutuma na kesho, anazidi kukutuma na kesho kutwa. Kwa vile ambavyo umekuwa mtii na vile unavyozidi kuwa mtii unampinga shetani. Na ni kama vile ambavyo nilikuwa naongea na watu wangu wale wa partners, nikawa nasema unavyomtii Mungu, Mungu anazidi kukutumia. Unavyomtii Mungu unampa ruhusa ya kwamba Mungu nitumie. Manake anayetumwa na kuenda akirudi atatumwa tena. Anayetumwa haendi hawezi tumwa tena. Kwa hiyo ni lazima ufanyike kuwa mtii ili Bwana akutumie. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo utii wako ndio utakaosababisha Bwana akutumie. Kwa hiyo unakuta labda Mungu anasema na wewe kwamba omba wakati huu. Ile hali ya utii wa kuomba wakati ule ule ndio kitu ambacho kitakufanya Mungu akutume tena, akupe maelekezo tena. Utii. Na Mungu anaangalia zaidi utii. Anasema mtiini Mungu. Ameweka nukta, ni sentensi imekamilika hapo.
Kwa hiyo jinsi ambavyo Mungu anasema na wewe, anakusemesha kwa mambo mbalimbali, ni mwepesi wa kutii kwa kiasi gani? Nataka siku ya leo na asubuhi ya leo tunapoenda kuanza siku yetu, nataka tutembee kwenye maandiko haya tuone vile Mungu atakavyotubariki, kwa sababu watu wengi tunataka baraka lakini hatuna utii, lakini watu wengi tumepishana na baraka kwa kukosa utii. Kwa hiyo Mungu anasema nini na wewe? Kuna nyakati Mungu huwa anasema na sisi kwamba fanya kitu fulani, lakini huwezi ukafanya kwa wakati ule ule, tayari umepoteza utii. Nilikuwa nafundisha siku moja kwa habari ya hukumu ya wakati ulioamriwa. Nilifundisha hilo kwamba kuna mtu unaweza ukapata hukumu si kwamba haukufanya, lakini ulifanya kwa wakati ulioamriwa. Kuna mtu mwingine anaambiwa mpe chakula mtu leo, jirani yako anaambia mpelekee chakula hiki, ama kampe hii hela anunue chakula, ama mpelekee unga huu. Wewe unaenda kupeleka jioni, tayari yule mtu ameshashinda na njaa, kwa sababu Mungu alikuambia umpelekee ili apate chakula cha mchana. Wewe unampelekea jioni, umekosa utii. Japo umepeleka, lakini si kwa wakati ulioamriwa. Kwa hiyo ipo hukumu ya wakati ulioamriwa, licha ya kwamba ulienda. Umeomba, umeambiwa omba, umeomba kweli, lakini uliambiwa uombe saa ngapi na wewe umeomba saa ngapi? Kwa hiyo unajikuta ni ukweli uliomba, lakini si kwa wakati ulioamriwa. Kuna nyakati ambazo unakuwa unamwambia mtu, let's say hapo hapo kanisani uko kwenye huduma, unaambia nataka uniambie kitu fulani, unamfesi mtu, roho ya unabii imeshuka, unataka umwambie mtu, ehe, hebu niambie kuna 1 2 3, hebu niambie ukweli wake. Mtu anasema hapana, lakini baada ya muda anakufuata ofisini anakuambia, mchungaji, ulivyokuwa unaongea pale, yani nilishindwa tu kusema pale pale, lakini ni ukweli. Mchungaji, naomba uniambie. Alafu nakuta sasa kipindi anakufuata ofisini hauna muunganiko ule tena, roho aliyekuwa akitumika pale ameshaondoka, yani hizo story alishafunga ukurasa, halafu unamng'ang'aniza mchungaji aendelee alipoishia. Kwa hiyo unajikuta kuna nyakati ambapo maji yametibuliwa kisimani, lazima mtu aingie ili apokee. Kwa hiyo kuna nyakati za utii kwa wakati ulioamriwa. Kwa hiyo issue hiyo ni ya utii pia, kwamba umefanya kwa wakati gani. Sasa kuna nyakati Mungu huwa anasema na mtu kwamba toa sadaka yako kwa ajili ya kitu fulani. Ama kuna nyakati Mungu anaweza akakwambia hata akasema hivi, hebu mpe hii shilingi 10,000 Pastor Myamba, mwambie ya kula. Wewe unaweza kusema hivi, Pastor Myamba atakosa 10,000 sasa ya kula. Lakini kumbe kuna nyakati ambazo Mungu anakutumia wewe kwa ajili ya mimi nile, huwezi jua sina hata shilingi 100. Haijalishi unanitazama kwa jicho gani, lakini yamkini sina. Bwana amesema na wewe. Sasa unaweza kukuta kuna mtu mwingine moyo wake unasukumwa ndani, halafu anasema bwana, haiwezekani wewe pastor akose shilingi 10,000, haiwezekani. Lakini kumbe kuna nyakati ambazo lazima tumtii Mungu, kwa sababu huwezi jua Bwana anaposema na wewe, huwezi jua Mungu kuna hali gani inaendelea kule. Kuna nyakati Mungu anaweza akakwambia toa sadaka hii kwa wakati huu, wewe unasema nitatoa baadaye. Kumbe kuna hali ya utii ambayo ukiwa nayo Mungu anataka utoe wakati ule ule, kwa sababu kuna tatizo ama kuna dharura ambayo yeye anataka aitatue wakati ule. Kwa hiyo unaweza ukakosa kutumiwa kwa sababu ya kutokuwa mtii kwa wakati ulioamriwa. Sasa hilo ni jambo la kwanza ambalo ni sentensi iliyokamilika. Basi mtiini Mungu, nukta. Halafu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa hizi ni sentensi zinazoendana. Unapomtii Mungu huku unampinga shetani. Kumbe shetani hapingwi tu kwa maneno ya vinywa, bali maneno ya vinywa yanampinga shetani, lakini ni namba 2. Ipo namba 1, kumtii Mungu. Unapomtii Mungu hapo hapo unajikuta unampinga shetani. Kuna nyakati ambazo mimi namwangalia Ibrahimu. Ibrahimu anaambiwa ya kwamba nitolee mwanao wa pekee. Ibrahimu hakuuliza. Hapo hapo kesho yake asubuhi, maandiko anasema akawachukua jakazi wake, akamchukua Isaka, wakafungasha kuni, wakaanza kuondoka. Yani no negotiation, no discussion, Ni utii wa 100%. Ni kwa namna gani sisi ni watii kwa 100%? Je, tunamtamani Mungu kutembea kwenye nguvu zake? Ni watii wa namna gani? Kwa kiwango gani? Mtumishi anaposema tufunge siku 21, wewe ni mtii kwa kiwango gani? Je, mwaka unaokuja unatamani Bwana afanye kazi na wewe, akutumie, akubariki kwa kiwango gani? Utii wako ukoje? Kwa sababu bila kuwa na utii hauwezi ukamwona Mungu. Kwa hiyo maandiko yanasema mpingeni shetani kwa utii, kwa kulitii neno. Kwa unapomtii Mungu, unapolitii neno lake, unapowatii watumishi wake, unapoyatii maagizo yake, unapotii hali ya kutembea kwenye njia zake, lese kusikiliza ibada, kusoma neno, kuomba, kutoa sadaka mbalimbali, kutoa mafungu ya 10. Hiyo ni hali ya utii kwa Mungu. Unavyomtii Mungu unampinga shetani. Sasa ukimpinga shetani naye anakimbia, lakini maandiko yanasema uiangalia tena nyumba yake aone, je, anaweza karudi. Kwa hiyo bado uelewe, unapomtii Mungu ni lazima ukubali kutembea kwenye njia za Mungu. Usiruhusu tena milango ifunguliwe. Kuna mtu mmoja nilikuwa na mhudumia, alikuwa amekuja kuleta kesi kwamba maisha yake yameharibika, alikuwa na hela lakini hela zikapotea, alikuwa na biashara yake akaunguliwa na biashara yake, na ikafikia kipindi amerudi sifuri kabisa. Sasa nikawa namuelekeza kwa habari ya kutoa fungu la 10. Akaanza kuwa mtii kutoa fungu la 10. Alikuwa anadai fedha yake huko serikalini. Ghafla ghafla akalipwa hela yote. Alipoanza tu kutoa fungu la 10 akalipwa hela yote na kila kitu kikaendelea. Sasa ghafla baada ya kuwa ameshapokea zile fedha zake na mambo yameendelea, akakata fungu la 10, akakata mawasiliano, kila kitu, na amerudi tena kwenye sifuri. Kwa sababu gani? Hakumtii Mungu. Alimtii Mungu kwa kipindi, lakini hakumtii Mungu moja kwa moja. Adui huiangalia nyumba aliyotoka. Je, utii unaendelea? Je, imesafishwa kwa ajili ya mimi kurudi? Maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huangalia nyumba yake. Akiona iko katika hali safi ya yeye kurudi, maandiko yanasema anaenda kuwachukua mapepo mengine 7 yenye uharibifu kuliko yeye, hurudi kwenye ile nyumba. Maandiko yanasema hali ya mtu yule ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo kumbe utii ni kitu endelevu, sio kitu ambacho unakifanya leo halafu kesho unakiacha. Na ndipo hapo watu ambapo wamepata shida, wanatii hisia zao, wanatii uzito kuliko kumtii Mungu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Sasa maandiko anasema ya kwamba ukimtii Mungu, shetani anakukimbia, anakaa mbali na Mungu na wewe. Hapa anasema hivi, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Sasa kumbe sisi kumkaribia Mungu, yeye ndio anatukaribia sisi. Kwa lazima kuchukua hatua ya kuamua kumkaribia Mungu kwa juhudi binafsi, kwa namna ambapo utajituma kufanya mambo ambayo yanamfanya wewe umkaribie Mungu. Unajua mambo ya rohoni, maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka hivi leo, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwamba kumkaribia Mungu sio kitu chepesi. Kumkaribia Mungu kunahitaji uhodari. Na ndio maana maandiko yanaeleza kwamba ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kumbe kuna namna ambapo lazima kuamka usiku kuomba ni nguvu. Lazima mtu mmoja aamke kwa nguvu, sio kitu chepesi, kwa sababu kitu chochote cha rohoni kinapatikana na upinzani. Kwa lazima tumtii Mungu, lakini pia tumkaribie Mungu kwa vita. Uelewe kabisa kwamba hii ni vita, mpaka adui atakapokaa mbali ndio utaamka usiku kuomba kwa starehe. Mpaka adui atakapokaa mbali ndipo utasoma neno kwa starehe. Ndipo mpaka adui atakapokaa mbali ndipo utaomba kwa starehe. Kwa nyakati hizi ni nyakati za vita. Kumpinga shetani akae mbali ni kitu endelevu, na ujue kwamba ufalme wa Mungu hutekwa kwa nguvu. Kwa hiyo lazima nguvu itumike, lazima upigane, ushinde uzito, ushinde sauti ya adui. Kuna mtu mwingine anataka kutoa sadaka, adui anasema usitoe. Kutoa ni lazima utumie nguvu kumpinga shetani. Kuna mwingine adui anamwambia usitoe fungu la 10. Kwa hapo ujue uko kwenye vita, kulitoa lile fungu la 10 lazima upigane, uhakikisha kwamba Unashinda. Kuna mwingine anaambiwa usisikilize ibada, ni sauti ya shetani. Kupinga hiyo, lazima hakikisha unasikiliza. Usingizi ukija, naambia hapana, nitasikiliza. Hali ya chochote unafanya kwa nguvu, kwa maana ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Na tunapompinga shetani na kumtii Mungu sio kitu chepesi, ni lazima kujigharimu. Ni lazima mtu mmoja ajigharimu. Kwa tunavyomsogelea yeye, na yeye Mungu anazidi kutusogelea sisi. Natamani sana leo hili neno la leo liwe ni ibada tosha ya mwongozo kwa siku yako ya leo. Ni namna ambapo Roho wa Bwana alikuwa anasema na sisi, na Mungu wangu akubariki. Nataka niombe na wewe ili nikutakia yaliyo mema siku ya leo. Nitamke neno la baraka kwako, na amua kuanzia leo kumtii Mungu ili umpinge shetani. Umkaribie Mungu ili na yeye akukaribie wewe. Sasa nataka niende nikamwombe Mungu. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako uliloliachilia kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno la uzima kwa watoto wako siku ya leo. Ninajua kuna namna unasema na mioyo ya watoto wako. Kuna mtu mmoja unamganga moyo. Kuna mtu mmoja Roho wa Bwana unamhudumia. Kuna mtu mmoja Roho wa Bwana unasema naye. Kuna mtu mmoja Roho wa Bwana unampa maagizo. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako zimfunike. Ninaomba Bwana kibali chako kikawe dhahiri kwa mtu unayesema naye, ukamgange moyo wake na kumtia nguvu. Siku ya leo natamka baraka kwa kila anayesikia sauti hii kwa jina la Yesu Kristo. Milango na malango vikawe wazi. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.